Watu leo hii mkishaona ndugu zenu wamekuja kuwatembelea, mnawaibisha wake zenu mbele ya ndugu zenu, mbele ya dada zako, mbele ya mama yako au mbele ya baba yako. Yaani ile mama mkwe amuone kabisa mwali wake ni kizaba, amuone kabisa mwali wake ni azonto, amuone mwali wake kabisa ni mdozo mdozo. Kumbe wewe ndo unamtengenezea mazingira mke wako achukiwe na ndugu zako kwa sababu ya maneno yako, mdomo kama vile kunguru wa Kenya. Unamtengenezea mazingira wewe mke wako aonekane kama vile mdozo mdozo, kama vile taira au mwehu. Wewe mwenyewe ndo unatengeneza mazingira. Bwana we, mtoto wa mtu kama ulikuwa unajua kabisa unakuja kumnyanyasa, ungemwacha kwao akae kwao azeekee kwao, kuliko kumleta katika nyumba yako kuja kumnyanyasa mtoto wake. Binti apate amani, binti anenepi, binti anapauka kama vile mchanga wa bahari, binti ana mvuto kwa sababu yako wewe. Wakati umemkuta kwa binti alikuwa anaita huyu binti alikuwa na ipsi mpaka za meno, alikuwa na ipsi mpaka za taya, lakini sasa hivi mtoto wa kike ameanza kukonda, amekonda mpaka taya, yani amekonda mpaka nyusi. Jamani, unamfuja mtoto wa mtu jamani, akisikia kidogo tu tayari. Hivi kweli wewe mtoto wa mtu tangu umemuoa badala anenepe kama vile kuku wa veterinari, mtoto wa mtu ndio kwanza anakonda kama vile kuku wa Pasaka. Kitu gani jamani? Mwache mtoto wa mtu anenepe, mwache mtoto anawiri, kwa sababu una roho ndogo. Wanaume baadhi yenu mnapenda kujipata sifa, kichwa kiwe kikubwa mbele ya ndugu zako. Ukiona ndugu zako basi kichwa hicho. Unaona mwanamke, mimi nilikuwa nishakwambia, mimi nishawaambia na mwanamke mimi ni mpasua kichwa, mpasua kichwa na wewe mpasua hedi. Kwa wote mmekutana. Huwezi kumuita mtoto mwenzako mpasua kichwa. Mkapasua kichwa ukamuoa ukamweka ndani. Kama ulijopasua kichwa ulimuoa nini? Na mwanamke usibaki sana kukaa kinyonge mno, unakaa kinyonge sana kama vile nyungu nyungu mjane. Usikubali kukaa kinyonge kama vile jongoo. Na wewe siku moja moja nani mpatie sauti wewe usisubutu. Ndugu zako wameondoka ndio uanze kuniambia mapungufu yangu. Usisubutu hata siku moja tena, ukome kuniumbua mbele ya ndugu zako. Ili iweje? Kwa hiyo wewe ndugu zako umeona kama ndio maana sana mimi kunijiungua mbele yao. Ili iweje sasa? Ndio umenirekebisha au umeniharibia kwa ndugu zako? Ili wanione. Kwa hiyo mimi ili wanioneje? Wanione mdozo mdozo. Ah, subutu, funga bakuli, ndugu zako waondoke kwanza ndio urudi kwa mke wako. Leo hii kuna baadhi ya wanaume mnaona sifa. Dada zako wamekuzunguka pale kwenye sofa, mama yako yuko pale, basi unaweza kumkosoa mke wako. We mwiko huo. Mke wako subiri ndugu zako waondoke kwanza, anza kumwambia kiukweli mke wangu kiukweli sio kwa chakula kile. Si kwa miguu ile jamani, ya Mungu na mtume kama ndio unaanza kumkosoa. Lakini leo kuna wanaume pale pale anakupa. Alafu anajisifia, mimi sipendi kuwa na kitu, kae na kitu wapi bwana wewe? Utazungumza mpaka unakufa. Hebu punguza maneno. Wanaume punguzeni maneno baadhi yenu. Ulimuoa mweka ndani mambo yake yote, ina maana umempenda na umemridhia. Kama ulimpenda basi mtoto mtu usimfuje kila siku kulia kwa sababu yako wewe. Kama ulikuwa unajua kabisa mimi nikimwoa mwanamke nakuja kumtesa, ungemwacha kwao akae kwao. Ukishikiwa mtoto wala bunduki kumchukua mtoto wa mtu. Ulimleta mwenyewe kwako, ukaanza kuita ndugu zako, bwana na mke huyu hapa tulia hapa. Kwa nini unaanza kumkosoa? Hajui kukata kachumbari. Mwelekeze taratibu, maana kuna mwanamke mwingine labda kachumbari hajui kutengeneza. Wewe mnaanza kumkoromea, imepanda kimeshuka. Mweleze taratibu, bwana mke wangu kiukweli kachumbari ya leo, mwenzangu kachumbari sijui kabichi, si umechanganya mapapai humo, kachumbari kama vile shida ya choo, utasema bila choo changu kigumu, siko kachumbari hii. Mwelekeze taratibu. Lakini leo hii mwanaume pale pale, huyu mwanamke, mimi sili kachumbari hii. Eti nyie mnaona hii kachumbari, eti dadangu, umeona kachumbari, eti na mwanamke eti kaliolewa. We panganga mwendo kasi pimbi nyoso bwege. We hivi kweli wewe kumkosoa mke wako mbele ya ndugu zako? Kama ndugu zako amana, waambie ingia jikoni, dadako yupo, mwambie afunge kaniki, aingie jikoni akupikie, akutengeneze na kachumbari arashie kwenye pilau. Usituletee mdozo mdozo hapa ubwege. Wewe unamkosoa. Jamani, kuna baadhi ya wanawake sasa hivi kwenye ndoa zenu mnalia kwa sababu nyie mmekosa kauli. Ukiona anazidi kukunyanyasa, mwambie bwana, nikwambie kitu, bwana mkubwa, bwana mkubwa upo, bwana mkubwa. Dada yako umemwona nafaa, mwambie ingie jikoni akupikie, akurostie maini, akurostie mpaka mapupu, akurostie mpaka utumbo wa mende. Mimi naondoka zangu, nimekushindwa, nimekushindwa. Tatizo lenu nyie mnapenda vibaya. Unampenda mwanaume kama vile unapenda mkasi.